Na vijana wa kizazi kipya wametangaza maandamano dhidi ya kile wanachodai kuwa ni uongozi mbaya wa serikali. Hata hivyo, mchana kutwa serikali ikiongozwa na Rais William Ruto imekuwa ikiwarai vijana kutojihusisha na maandamano hayo ya 8/8 hapo kesho. Mwanahabari wetu Brian Mushiri anaarifu zaidi.
Maandamano ya hapo kesho Alhamisi tarehe 8 mwezi wa 8 almaarufu 8/8 yanazidi kushika kasi haswa katika mitandao ya kijamii na kati ya vijana wa kizazi kipya. Moto huu unaonekana kufikia serikali ya Rais William Ruto ambaye alianza safari yake ya maendeleo katika eneo la Mlima Kenya, akiwaona waandamanaji kutovunja mali ya wengine.
Sisi ni nchi ambayo tunaamini kwa amani. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta uharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani.
Aidha, idara ya polisi imetoa taarifa kutokana na maandamano ya 8/8. Kaimu Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli amesema kwamba polisi wamepata taarifa kwamba kuna wezi ambao wamelipwa kuvuruga maandamano ya hapo kesho, ila wakijaribu watakiona cha mtema kuni. Polisi wakiahidi usalama kwa waandamanaji wa kweli kikatiba.
We have the capacity to thwart any threat that will be against the peaceful protesters. In regard to attacking any civilian vehicle that you assume is a police vehicle, that will be wrong.
Mintarafu ya hayo, jioni hii msemaji wa serikali Isaac Mwaura alitoa taarifa ya serikali kuhusu maandamano yanayotarajiwa hapo kesho. Mwaura anasema kwamba Rais William Ruto amefuata maombi ya vijana wa kizazi kipya ambao wamekuwa wakiandamana, akisema rais bado anahitaji muda.
Kwa hivyo tafadhali, tunaipenda hii nchi, ni nchi nzuri zaidi, ni nchi ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kujiendeleza. Tusiharibu kwa sababu ya maandamano ambayo hayafai.
Hata hivyo, hali ya sintofahamu imetanda nchini, isijulikane kutakavyokuwa hapo kesho.
We go to the street that this Kenya Kwanza regime has taken everything that we had. So we are undignified.
Brian Mushiri, NTV, Nairobi.